Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ninataka nichukue hii nafasi nikawashukuru tena kwa sababu ya vile ambavyo mmekuwa mkinisikiza, mmekuwa mkinitia nguvu kwa kucomment, wengine mna like na wengine mna subscribe kwenye YouTube yetu ambayo nilikuambia YouTube yetu ni CFF Wiyumiririe Church Official. Na kwa hivyo siku ya leo tena ninataka nikaendelee kuwafundisha neno ambalo ninaamini kwa wale ambao huwa wananifuata itakuwa msaada mkubwa sana kwenu. Na siku ya leo ninataka kuongea juu ya gharama ya kujitenganisha na marafiki wabaya. Nilikwambia ya kwamba hii dunia iko na marafiki aina mbili. Kuna watu ambao wanaweza fanyika marafiki wako, lakini ni marafiki wazuri sana, marafiki ambao wanaweza wakakufanya usaidike, na marafiki ambao wanaweza kuwa baraka kubwa kwa maisha yako, na ambao wanaweza wakakuconnect na destiny yako, kama vile ambavyo nilikuambia ya kwamba kuna wengine wanaitwa destiny connector na kuna wengine wanaitwa destiny destroyer. Kuna marafiki wabaya kabisa ambao wanaweza haribu destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka nikwambie ya kwamba ukishikana na hao watu alafu uamue kujitenganisha na hao watu, ukiona ya kwamba hawakupeleki mahali, au marafiki huwa hawafurahii. Hata mtu akiwa hakupeleki mahali, aone umeamua kujitenga na yeye, hafurahii. Hakuna mtu anafurahia ku lose friends. Hakuna mtu anafurahia kuachwa na mtu. Kwa hivyo kujitenganisha na watu ambao hawawezi wakakupeleka mahali, kujitenganisha na watu ambao hawawezi wakakusaidia ni gharama, na ni lazima uwe willing kuilipa hiyo gharama. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka ninene juu ya gharama ya kujitenganisha na marafiki wabaya. Maana usipolipa hiyo gharama ya kujitenganisha na watu wabaya, utalipa sana baadaye. Utalipa sana baadaye usipolipa hiyo gharama kidogo ya kujitenganisha na marafiki wabaya. Usipolipa hiyo gharama ya kujitenganisha na watu ambao unaona ya kwamba wamepotoka na wanataka hata wewe upotoke kama wao, usipolipa gharama ya kujitenganisha na wao, utalipa gharama kubwa zaidi ya maisha yako yote kuharibika na ya kuondokewa na watu wengi sana, watu ambao ni wa maana sana. Kwa hivyo leo ninataka tusome in the book of First Peter chapter 4 and verses 2. Biblia inasema ya kwamba tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Bible inasema ya kwamba tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu.
Kwa hivyo kuna watu au kuna wanadamu wanataka uishi vile ambavyo wanatamani uishi. Wanataka uishi kulingana na tamaa zao. Kuna wanadamu wanakaa hivyo, wanataka uishi kulingana na tamaa zao. Marenda ũikare ũrĩa meriragĩria ũikare. Marenda ũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa meriragĩria ũthiĩ nayo. Marenda gũgũ control, wanataka kukucontrol uende kulingana na tamaa zao. Kama tamaa zao ni ulevi, wanataka uende kulingana na tamaa zao, uwe mlevi vile ambavyo wanatamani. Na kwa hivyo hapa Bible inasema ya kwamba tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Nginyanagia na rĩu tigagai gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa andũ mendaga mũthiĩ nayo, ĩrĩa andũ arĩa aganu meriragĩria mũthiĩ nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwa mtu ambaye ako na hekima ni kuamua, mimi najua ya kwamba huyu mtu anataka niende hivi ili maisha yangu iharibike, anatamani niende hivi, na nikipima nikienda hivi maisha yangu yote yataharibika, masomo yangu yataharibika. Sitaenenda kadri na vile anataka, sitaenenda kadri na vile ambavyo anatamani. Kwa hivyo anasema mstari wa pili, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao munanisikiza, hapa duniani hatutaishi milele. Hakuna mtu ataishi milele hapa duniani. Hesabu miaka yako. Kama miaka ya mwanadamu ni 70 na akipata nguvu awe na 80, Biblia inasema ya kwamba wakati wetu uliobaki wa kuishi hapa duniani, wa kukaa hapa duniani, tukatae kuwa controlled na marafiki wabaya, tukatae kuwa controlled na mapenzi ya watu ambao hawawezi wakatupeleka mahali, tukatae kuwa controlled na watu ambao wanataka maisha yetu yaharibike, tukatae kuwa controlled na watu ambao wanataka waharibu maisha yetu yote. Ukatae kuwa controlled na watu kama hao, bali uenende kulingana na mapenzi ya Mungu. Napenda Mungu, maana ukikaa kulingana na mapenzi yake utamalizia vibaya, utamalizia vizuri, maisha yako yatamalizia vizuri ukikaa kulingana na mapenzi ya Mungu, ukitembea kulingana na mapenzi ya Mungu. Lakini ukitembea kulingana na mapenzi ya watu wengine, mimi nataka nikuambia kwamba utamalizia vibaya. Na kwa hivyo mwandishi huyu anasema ya kwamba tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Na mstari wa tatu in the book of First Peter chapter 4 and verses 3, mwandishi huyu akaendelea kusema, maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya wanadamu. Mimi nataka nikuambie ya kwamba unafaa ufike mahali wewe unayenisikiza, Useme ya kwamba wakati uliopita, wakati wa maisha yangu uliopita watosha, watosha sasa wa kutenda mapenzi ya huyo rafiki mbaya. Wakati wangu wa maisha yangu watosha wa kutembea kama yeye. Wakati wa maisha yangu ya watosha wa kumfuata. Ihinda rĩa kũmũrũmĩrĩra rĩu nĩ ithiru, ihinda rĩa gũikara ũrĩa endaga rĩu nĩ ithiru, ihinda rĩa gũtwarana nake rĩu nĩ ithiru. Useme hivyo, wakati wa maisha yangu wa kutembea kulingana na mapenzi yake watosha. Sema watosha, ili maisha yako yawe mazuri, ili maisha yako yasimame. Wakati wa kufuatana na wakunywa bangi watosha. Wakati wa kufuatana na wakunywa pombe watosha. Wakati wa kufuatana na watu wa kuniharibu watosha. Wakati wa kufuatana na watu wa kunirudisha nyuma, sema watosha. Unafaa ukate kauli. Usipoamua useme ya kwamba sasa wakati wa kufuatana na huyo mtu watosha, mimi nataka nikwambia kwamba maisha yako yako hatarini, destiny yako iko hatarini. Kwa hivyo verse 3 Bible inasema, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya wanadamu, kuenenda katika ufisadi. Kwa hivyo ni kuenenda katika wanadamu ambao wanafanya ufisadi, wakati wa kuwafuata umetosha, na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo na halali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mwandishi akasema ya kwamba wakati wa kufuatana na watu ambao wako na hayo mambo yote watosha. Wakati wa maisha yetu wa kufuatana na hao watu ambao wako na mambo hayo yametajwa hapa na Biblia na mengine ambayo hayajatajwa, lazima mtu afike mahali aseme wakati huo sasa watosha, sitamfuata tena, sitaenenda na yeye tena, sitaki urafiki wangu na yeye tena. Ulipe gharama ya kuachana na huyo mtu ambaye ako na hayo mambo yote ambayo yametajwa na Biblia na mengine ambayo hayajatajwa. Useme wakati wangu wa kukaa na yeye watosha, wakati wangu wa kwenda disco usiku mzima na yeye watosha, wakati wangu wa kupelekana na yeye tuende tukunywe pombe watosha, wakati wangu wa kufuatana na yeye tukakunywe bangi watosha, wakati wangu wa kufuatana na yeye tukajiduke madawa ya kulevya na tukakule vitu baya, huo wakati watosha. Wakati wangu wa kupelekana na marafiki wabaya watosha. Ni wakati wangu wa kubadilisha sasa watu ambao hawanipeleki mahali, watu ambao hawaniongezei kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuwashana na watu ambao hawaniongezei kitu na hawanipeleki mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba kuwashana na hao watu ni gharama kubwa, maana wengine wako na bidii sana ya kukutafuta, wako na bidii sana ya kukutafuta. Ni kama vile Yesu alisema ya kwamba Mafarisayo na Wasadukayo wanavuka mto mkubwa, wanavuka ziwa ili waende wakatafute watu, Na wakiwapata wanawafanya kuwa wajehanamu mara mbili kuwaliko. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa na bidii sana ya kukutafuta, lakini sio akusaidie, ni ya kuharibu kabisa, uwe mtu ambaye ameharibika kabisa, ena kĩo mũno gĩa gũkũhang'a, arakũhang'a ta cai, arakũhang'a ta irio, no ti agũteithie, nĩ agũthũkie, nĩ agũtue mũndũ mũũru, nĩ agũtue mũndũ mũũru community-inĩ, nĩ agũtue kĩndũ kĩũru community-inĩ, kĩndũ kĩngĩiria andũ ngoro, agũtue kĩndũ kĩũru. Nawe uga ihinda rĩa gũtwarana na mũndũ ũcio nĩ ithiru, ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũndũ ta ũcio nĩ ithiru, na ũrĩhe thogora wa gũtigana na mũndũ ta ũcio. Na umwambie straight, ulipe gharama ya kumwambia straight ya kwamba mimi nimeamua sasa kusoma. Tafadhali mimi nimeamua sasa kusoma. Tafadhali mimi naona ya kwamba mtu akae maisha yake. Ulipo hiyo gharama ya kumface direct. Mimi naona kila mtu sasa aende njia zake. Niĩ rĩu ndĩrona mũndũ etware tondũ ndirona tũgĩteithania. Ũrĩhe thogora ũcio wa kũface mũndũ ũmwĩre ũguo, niĩ ndirona tũgĩteithania. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twanyitanire ndirona tũgĩteithania. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire ndũgũ nawe ndirona tũgĩteithania. Reke mũndũ etware. Kwa hivyo mwandishi akasema ya kwamba wakati huo watosha wa kupelekana na watu kama hao, wao walevi, waabudu sanamu, wakunywa bangi, wakunywa pombe, watenda mabaya, wakati wa kupelekana na wao watosha. Na mstari wa 4 in the book of First Peter chapter 4 and verses 4, Bible inasema mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Kwa hivyo gharama kubwa ya kukata laini ya marafiki wabaya ni kwamba watabadilika wawe adui yako mpaka waanze kukutukana, waseme ya kwamba he nĩwambia gwĩtĩa, eh? Biblia inasema ya kwamba wanaona kuwa ni ajabu. Ya Gĩkũyũ ĩrauga atĩ nĩ magegaga atĩ tondũ rĩu mũtithiaga thiritũ nao, na makamũruma, makamũruma, makamwaragia ũru, nginya makamũcambia, makĩmũrumaga, makiugaga nĩ etĩire, nĩ tũkũmuona, nĩ tũgũkĩmuona harĩa gũkinya. Mimi nataka nikwambia kwamba ni heri ulipe gharama ya kutukanwa, ni heri ulipe gharama ya kusengenywa, na ujitenge na hao watu, na ujitenge na hao watu. Kwa hivyo gharama moja ambayo unaweza lipa ya kujitenga na marafiki wabaya ni kwamba watakushukia sana na watakutukana. Ukijitenga na wao watakutega, watakutukana na watanena mambo mabaya sana kukuhusu, na watakwambia anything, anything, watakuita anything. Ukiamua kujitenga na wao, wauga nĩ ndĩraumire kũrĩ inyuĩ, nginya nĩ ũkũrumwo na nĩ ũgũcambio mũno. Wamera nĩ ndĩraumire, wamera mũndũ etware, tondũ marenda magũtware mathinĩkanie mũtũrĩre waku kwa ngoma, magũthinĩkanie kwa ngoma, magũthinĩkanie handũ ũtakeyorerera, na watua matua ma gwĩteithũra kũrĩ o, ũkona nĩ maragega mũno, no kona nĩ makũmena mũno, no kona nginya nĩ marakũruma, nĩ marakũruma tondũ nĩ watua matua ma gũtwarana nao. Bible ya Gĩkũyũ ĩrauga verse 4 atĩ ho ũhoro wa andũ acio rĩ, Atĩ nĩ magegaga tondũ mũtithiaga thiritũ nao ta ũrĩa mwathiaga thiritũ nao mbere, atĩ na makamũcambagia na makamũrumaga. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuilipa hiyo gharama ya kujitenganisha na mtu kama huyo, maana mimi nilikwambia ya kwamba ili maisha yako yawe mazuri, ili ufikie destiny yako, itategemea sana rafiki wako ni nani, unatembea na nani, na itategemea sana unasoma vitabu gani, na itategemea sana unatumia muda wako na nini, na unatumia muda wako na nani. Kwa hivyo amua kulipa gharama ya kujitenganisha na marafiki wabaya ili maisha yako yawe mazuri. Hata heri wakutukane, heri wakusengenye, heri waseme ya kwamba siku hizi uko na kiburi, na wewe ujue ya kwamba kuanzia hapo umetengeneza maisha yako. Kwa hivyo ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe, nasema Bwana awabariki, Bwana awabariki sana. God bless you.